Dereva bajaji aliagizwa na baba yake akabebe mkoba wa tunguli na masharti akapewa hasa asijezungumza na raia yeyote yule kuanzia nyumbani mpaka atakapofika kumkabidhi mkoba ule baba yake. Banawe si akaifesi pisi ikamzuzua saa ngapi asiongee kuwa mbona namba haipatikani, umenipa namba gaka wepisi. Mpaka hapo masharti kashavunja. Muda huo msukule wa mdogo wake unatabasamu huku baba amebaki anadungua vimacho, ishara ya kwamba aliyeagizwa tunguli ama mkoba wa matunguli kafeli na mwanaye anabaki kuwa msukule. Je, huyu mzee atafanyaje? Huenda kuna namna ataifanya ili kuyaweka mambo sawa, maana vita ya kidongoso ama vita ya vimbora ni nzito mno. Najua mpaka hapo najiuliza, mbona Timothy kaanza katikati anatupatia uhondo mnono? Kwani hii series kisa chake kipoje? Fantastic. Usijali na kupasha ubongo kwanza unielewe, nikupe uhondo, halafu hapo mbele nitakupatia story kwa ufupi, halafu niko kina zaidi. Hii series ni kali kinyama yani. Upande wa madam huku kimeumana, mdogo mtu kachezea vitasa na ambacho kinasikika ni ui panauma hey, akidhani ni dada yake, kumbe ni mzee Kipesile ambao umejivika umbo la madam. Ni patamu hapo. Ila huenda huku shule ambako madam anaenda kuomba kazi kuna mambo mawili. Moja, huenda Kipesile ameshawahi kama madam na kuomba kazi kisha kujibu majibu ya shombo kwa uongozi wa shule, na punde madam original akifika anajikuta anatupiwa lawama ambazo hazihusiani na yale ambayo anaambiwa. Pili, yawezekana akapata kazi, ila kimbembe yule ni pale anapojikuta anafundisha wanafunzi darasani, halafu anamwona Kipesile amekaa kwenye kona ya darasa. Je, kama madamu huyu akamshinda huko ama akafanikiwa kupata kazi kisha akarudi nyumbani, huyu mdogo wake ambaye amechezea vitasa, ama tuseme huyu mdogo wake ambaye amedundwa kama ngoma, atamwelewa kweli kuwa dada yake siye aliyesababisha hayo yote? Nafikiri kuna mgogoro mzito ambao unakuja kuibuka, na huenda mwisho wa siku wapae kwa mganga ili kutafuta suluhisho. Muda huu Kipesile unadhani atakuwa mbali na hilo? Huenda mganga naye kikamramba huko huko. Upande wa baba mdogo wa Kipesile anabaki kushangaa mabala haya yanayosemwa na watu mbalimbali huko mtaani yakiwa yanamuhusisha ama yanampatia uhusika Kipesile, mbona hayafanani na yale ambayo mimi nayaona, japo kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanana. Anyway, utanielewa vizuri sana hapo mbele, just follow me. Japo mimi binafsi katika kumfuatilia Kipesile nimeshindwa kujua ni wa kike au ni wa kiume. Hii ni noma sana. Huenda kifuani mwake anawekaga malimao. Haya bana, tuachane na hayo. Naomba nikuzamishe kwenye deep story kwa kifupi, ili ninapojenga hoja zenye fact kadhaa, basi unakuwa umeenjoy na kunielewa zaidi. Maana mimi ni mtu wa fact tu, habari za kukupatia story mimi sitaki kabisa, kwa sababu mimi nataka nikupe hoja nzuri tuweze kujadili filamu kwa kina. Story inaanza, Kipesile ni mtoto wa ajabu ambaye anaishi na baba mdogo wake. Huyu Kipesile ni mnoma sana. Ukienda kichwa kichwa kinakuramba. Kipesile anafanya mabalaa mazito huku akiwa na nguvu za kichawi. Mfano, ana uwezo wa kuzungumza na nyoka huku ikionyesha ni mama yake anayekaa katika kijiji fulani, na huyo mama ni mchawi mbaya mbovu. Licha ya kuwa Kipesile anasoma shule, lakini wanafunzi wanamuogopa ni balaa, yaani wakilisikia tu jina lake wanajifunika madaftari. Haitoshi, huyu dereva bajaji alijikuta haelewi, akamkazia, oya dogo, nitoe nauli chap. Ambacho kilimkuta dereva bajaji, alishuhudia kuona bajaji yake kubwa inageuza kuwa ndogo, kisha Kipesile akamdunga kimbora mdogo wake na dereva bajaji ambaye ndiye huyu niliyekuwa nasema anakaribia kuwa msukule. Je, ilikuwaje? Wala usijali, huko mbele nitakonoa ubongo utanielewa zaidi. Kipesile bana sio mtoto wa kumchezea kabisa. Narudia tena, mtu yeyote atakayejichanganya kina mramba. Ni mkuu wa wachawi kwa hapa town, na huyu mwanadada mwenye rasta aka Kigagula ndiye kijakazi wa Kipesile. Kazi yake ni nzito, anaagizwa akachukue mchanga wa sehemu ambapo maiti ya dada wa dereva, dereva bajaji alilala, kisha aweze kuyeyuka. Haitoshi, Kigagula Marasta ndiye aliyetumwa kuharibu maagizo ya baba wa dereva bajaji kwa kumtegea kimbora, lakini haikusaidia, ila baada ya kukutana na pisikali ikawa ndiyo basi tena. Tukirejea shule, kila madam ambaye anaajiriwa kwa shule hii ambayo Kipesile anasoma, baada ya kuweza kuonana na balala Kipesile anaamua kuacha shule Ila huyu madam ndiye kajikoroga zaidi, licha ya kuwa aliambiwa kuwa huyu mtoto ni mnoma, ila akakaza tu. So huyu madam yanayompata ndiyo yale niliyokuwa nikikujuza mwanzo kuwa kazi kafukuzwa na inaonekana anamtusi mdogo wake bila kujua ni Kipesile msababishaji, ili hali yeye hajui kwa maana ya madam original. Upande wa baba mdogo wa Kipesile anaona bora kudeki bahari. Mtoto anatokezea kwenye neti na anasema nilikuwa nimejificha hapa ingawa hakuwepo. Wakati huo alikuwa ametoka kwa kikao cha kichawi. Kadri mambo yanavyozidi kuwa mazito, ndipo baba mdogo anaamua kwenda shule akakutana na mwalimu mkuu ili kuweza kumueleza kinagaubaga, lakini mkuu wa shule anasema mbona Kipesile yupo safi na ana nidhamu safi kiasi cha mfano wa kuigwa na wanafunzi wenzake, ngoja tumjaribu. Walimu walipomjaribu, dogo anaonekana kuwa hana shida, ila kitendo cha mkuu wa shule kuondoka, Kipesile akamgeukia babake mdogo akataka kumdunga dongoso ama kimbora, ila akaamua kumwacha. Anyway, chukua hili hapa kisha tusonge mbele. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Kipesile series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Adery Masta Mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. So kwa kifupi story ipo hivyo, na maswali mazito ni kama yafuatayo. Moja, mdogo wake na dereva bodaboda atapona kweli? Maana siku kadhaa zimesalia. Kama baba mtu atashindwa kutekeleza mpango wake wa kumuokoa, basi vita inakuja. Pili, madam huko shule aendako kuomba kazi atapata kweli au tayari Kipesile atakuwa ameshafanya ya kwake? Tatu, mdogo wake na madam kaonja kipigo. Je, dada yake akirudi halafu ionekane anakataa yote ambayo yamefanyika, hakutakuwa na mjadala mzito juu ya hilo, kisha kutafuta mbinu ya kulitatua, hasa kwenda kwa mganga? Nne, Mr. Bajaji karubuniwa na pisi moja inayotokea katika nchi ya ahadi na masharti ya baba kayavunja. Je, mdogo wake atapona kweli ama tungoje awe msukule tu? Muda huo nimependa story, ni nzuri, ina ladha ya kipekee. Hakika mwandishi kagusa mahali safi kabisa na burudani tunaipata, bila kusahau ekta wote wapo fiti, ila sijapenda dereva bajaji kuzuzuliwa na pisi kisha kuvunja masharti. Hakika kwenye hii dunia udhaifu wetu kama binadamu wa pande zote mbili, yani upande wa kike na upande wa kiume, ni hapa kwenye huba. Finally, naomba tuchemshe akili. Hivi Kipesile ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike? Nadhani walimu wanaweza kuwa wanamuona wa kike, kumbe ni wa kiume. Ukimtazama in reality ni wa kiume, ila pigo zake zinatupatia mazingzong. Drop comment yako, mimi nipo hapa, nitaipokea na kuweza kuijibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family, especially comment ambayo ina lugha ambayo haieleweki, hata mtu anashindwa kukomenti ama kukujibu kile ambacho umekizungumza au kuchangia hoja ambayo umeitoa, sometimes kulike na vitu vingine vingi. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.